J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yanga ukimwangalia kabakiza mechi hizi awe bingwa.
Nne tu.
Mechi hizi yani leo akicheza Simba tunakuwa tuna kipolo cha ngapi?
Nne.
Cha tano, si cha tano, si cha nne, si cha tano.
Cha nne, cha nne,
Yanga anaenda kuwa bingwa.
cha nne.
Kwa sababu Fountain Gate hawezi kutoa hata sare kwa Yanga huyo. Hawezi. Ina maana hizi mechi zilizobaki Yanga ni piga ua, lazima yani oya atashinda kivyovyote. Sasa atakaposhinda kivyovyote zile mechi ambazo Simba tumeweka vipolo, oya au marefa, hayo matukio, hizo penati, hizo kadi nyekundu na za njano, nyewe mtakuja kusema, kwa sababu itabidi na sisi tuandae mazingira tushinde kivyovyote, kwa sababu jua vipolo vitakuwa ni back to back.
Yeah.
Vipolo vitakuwa ni back to back. Kwa hiyo mimi siamini kwamba mechi zinazofuata za mnyama zitachezeshwa kihaki. Hivi vipolo hamna haki pale itakayotendeka.
Kabisa. Kwa nini hamna haki?
Tutaona kikubwa, tuombe uzima, kwa sababu kama Yanga atashinda hizi mechi zake zilizobaki, ina maana itabidi Simba naye ashinde mechi zilizobaki ili dabi ndio iamue mbingwa.
Kabisa kabisa. Na je, uhakika wa dabi kurudi upo?
Dabi haipo, si ndio bodi ya ligi wanazidi kuwakasirisha. Mimi nadhani hukumu ya Ally Kamwe ingeendana na hili tukio kwamba Ally Kamwe hana kosa, ushahidi umekosekana. Ahmed Ally hana kosa, ushahidi umekosekana, watu wamebalance mipango. Lakini Ally Kamwe anahatia, huyu hana. Alafu bado kuna sakata hapa katikati. Issue inakuwa ngumu.
Kweli.
Hapo ukiuliza sasa tulipunguza hukumu, tulifanya busara.
Busara imetumika.
Ilitakiwa afungiwe maisha. Haki ya Mungu. Afu tunampa miaka miwili asifanye kosa. Kwani anafanya kosa? Yesu ndio mnaona ni makosa. Sisi mashabiki tunaona anafanya alright. Kuandika washusheni makolo mgongoni, mpira ucheze chini ndo kosa.
Sasa Kolo ni nani? Umeona sasa?
Kolo ni nani? Kosa lake liko wapi hapo? Ndio hivyo. Bodi ya ligi inaendeshwa sana kihisia.
Yes, sasa mimi bado nisalie hapo hapo kwenye mechi ya Fountain Gate. Ya Yanga ilicheza ugenini ujue. Na amesema pia hawana uwezo wa Fountain Gate wa kumzuia Yanga kupata pointi tatu muhimu. Ukiangalia Yanga juu anakwenda kumkosa kama Pacome hivi. Kama Pacome ambaye ameonekana amekuwa bora zaidi. Je, una uhakika na kikosi kile ambacho kinasalia kwenye timu hiyo kufanya vizuri zaidi?
Wanamkosa Pacome lakini Chama yupo, si ndio? No Pacome no problem. Chama yupo. Azizi yupo. Maxi, Mzize, Dube, Duke, Mudathiri.
Yupo. Yupo. Wapo. Yupo. Yupo.
Hapo nimekutajia safu ya mbele ya ushambuliaji. Kaka, Pacome ni mchezaji muhimu na imara wa Yanga. Lakini kwa Yanga hii akikosekana Pacome no problem. Kwa sababu wamefanya uwekezaji bora na wamewasajili wachezaji wengi wenye viwango bora. Unajua this time Simba ukimtoa Jean Charles Ahoua, tusikitike kidogo. Umkose Elie Mpanzu. Acha. Timu ndio unaiua hapo.
Ndio.
Watu hawa timu imekufa, lakini Yanga unaona kabisa unahesabu huyu hayupo, huyu hayupo, huyu hayupo. Na bado ukiangalia squad iliyobaki ikipangwa hapo, unasema huyu jamaa asipopigwa goli 7 ni imani tu ya Mungu. Kwa hiyo sioni njia yeyote ya Singida kupata sare. Sioni.
Vipi unaenda Manyara?
Acha. Mwanangu, kuogelea kutoka Zanzibar hadi Dar es Salaam kwa boti, lakini sio kuogelea kwa miguu, kwa boti. Simba ikiwa imefungwa ni mbali. Oya, Zanzibar ni mbali kinyama timu ikifungwa. Kwa hiyo sasa sitaki kuangalia mechi za kushikilia roho. Sitaki kuangalia mechi ambazo sina uhakika nazo. Naenda zangu Manyara.
Kwa hiyo unaenda Manyara ukiwa na uhakika kule bora ukaangalia watani zako wanavyoshinda kuliko ni kwenda Zanzibar ambako huna uhakika kabisa kama timu yako inashinda.
So hakika siwezi kwenda kwenye maumivu niache burudani. Hii sehemu nayokuambia Zanzibar, kumfata Simba huyu nusu fainali na Stellenbosch, kwangu mimi mchome ni kupoteza muda. Kwangu mimi mchome ni kupoteza muda.
Lakini unakwenda kusupport chama lako.
So kusupport, hata mimi nisipoenda timu inafungwa. Kwa mimi naenda zangu Manyara kwenye burudani. Kwanza toto za Yanga, burudani uwanjani. After hapo kuna Pasaka. Mama we. Aje. Manyara tukutane. Ni mchezaji mzuri.
Ni mfungaji, ni aina ya mchezaji ambaye toka NBC imeumbwa hadi leo ndio mshambuliaji aliyehusika kwenye assist nyingi na magoli mengi. Kwa hiyo all in all, Prince Mpumelelo Dube mimi kwangu hata asipofunga simdai. Kikubwa tu Yanga apate alama tatu, kwa sababu hii vita ni alama tatu. Yaani Yanga kipaumbele chake so clean sheet, so mfungaji bora. Yaani hayo mtajua wenyewe, wanataka watetee vikombe vyao. CRDB Confederation na NBC Premier League.
Nakumbuka kuna clip moja ulisemaga Yanga hawa sio bure, hawa wanalogwa. Kuna clip ile. Ni kama vile maneno yako sasa yanaanza kutimia timia.
Kwa sababu Yanga ile ilivyokuwa ina flow. Ukiangalia Yanga hii imebadilika. Wachezaji wapya wamekuja wangapi? Si wale wale. Watu wametegua mitego, wameweza kutegua mitego.
Ikangalombo tu pale.
Na Ikangalombo mwenyewe hana uhakika wa namba ya kudumu. Kwa hiyo watu wametegua mitego, wamekaa chini wakagundua timu inashinda kitambaa cheupe Sinza, watu wakakamata Gamondi wakaambia haya, mtoto kauta, mtoto kauta, asante. Timu rudini kambini, maisha yaendelee. Yanga ile pale inakimbia dakika 90.
Bwana sawa, nataka tumalize la swali la mwisho. Kuna nilicho kufanya interview na mchambuzi mmoja nchini juu ya mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Ameniambia kwamba ikitokea Simba anakuwa bingwa, basi heshima iende kwa Engineer Hersi Said kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Lakini sasa nikija kufuatilia naona kama vile kuna baadhi ya watu hawatambui mchango wake. Wanaamini yeye ni mwenyekiti labda wa Yanga na baadhi ya vilabu, lakini wanaamini baadhi ya vilabu kama vile sio mwenyekiti wao. Hii pia nalizungumzia.
Mi kwangu mimi, kwa maoni yangu na kwa hisia zangu, Simba ikishinda kombe la Afrika, heshima asipewe hata Hersi. Heshima apewe Mangungu, Try Again na Mo.
Kwa nini? Kwa nini?
Si ndio wenye timu yao? Itakuwa sio sawa. Yaani timu hii ishinde alafu heshima apewe huyu, sio sawa. Katika mpira haito make sense, lakini kwenye kila ushindi wa Simba Hersi ana mchango.
Kila ushindi wa Simba.
Hersi ana mchango.
Kwa hiyo ubingwa ukichukua uende kwa Mangungu na wakina Try Again na kina Mo. Ila katika ushindi wa Simba Hersi ana
Kwa sababu kuna baadhi ya protocol anaziandaa zinakuja kuwafaidisha wote, na pia ye ni kiongozi, si ndio? Mnyonge mnyongeni, haki yake msimpe. Hersi apewe haki yake, lakini ana mchango. Tukubali tukatae, ni mwenyekiti wa vilabu. Mimi nadhani kuna baadhi ya vitu anavifanya vitakuja tu kuonekana baadaye. Kwa saizi bado mapema, lakini pia hiyo timu ya kufika fainali ipo. Huyu Stellenbosch wewe unamjua vizuri, yupo wa kutolewa. Yaani yule goalkeeper wao Musa Pinpin Kamara, chukua watano uwasaje kwenye blender uweke kwenye mzani hivi. Afu yule jamaa umweke peke yake, bado Musa Pinpin Kamara mkuti yule mwana.
nani?
Goalkeeper yule captain, team captain yule wa Stellenbosch anadaka hadi punje za mchanga.
Ndio. Acha masiala.
Mazoezi anaofanya wanapigia vitenesi afu kwenye giza. Hujaona Zanzibar? Hawajaonyesha, wameficha. Mimi wamenitumia nitaipost.
Wanaficha ficha hiyo.
Vitenesi alafu kwenye giza wanamrushia anadaka.
Haraka. Vidogo vidogo vile.
Vile vitenesi vile vya kudundisha.
Vidogo vidogo vile.
Sasa Musa Pinpin Kamara anaenda hapo. Ni hatari, yani hakuna sare. Zanzibar hakuna sare, ndio maana mimi naenda Manyara.
Amewavusha lakini yule kwenda nusu.
Nani?
Na Musa Pinipini Kamara.
Kamvusha nani?
Penalti imetoa.
Penalti kafungwa magoli kule, bila yeye kufungwa tungefika huko kwenye penalti.
Sasa si uzembe wa mabeki.
Uzembe wake pia, goli la kwanza wamefungwa na Al Masry, mabeki wanahusika nini?
Hata ile ya pili nasema uzembe wake pia sababu ali
Alimtemea mtu, sasa unamlaumu nani? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wale jamaa Stellenbosch wako serious.
wako serious kabisa.
Wanataka na wenyewe wanataka kombe.
Kabisa kabisa.
Yule Simba anayeunguruma, so yule Al Masry anatoka naye kwa penalti yule. Hamna timu pale.
Sawa bwana Mchome, neno la mwisho sasa kwa upande wako na mashabiki zako, lakini pia kwa wadau wako wote ambao wanakufuatilia.
Jamani, mimi nachowaambia Manyara, see you soon. I'm the way. Today I'm fly to Manyara. Mimi sijui mimi ni mzee wa pipa.
Ya najua
Kwa hiyo nataka niangalie ticket ya ndege. Kama leo nitapata, nikikosa nitafly kesho hadi Arusha afu tashuka Manyara.
na mechi kesho kutwa.
Bado siku zinaruhusu.
Kwa hiyo hapo uhakika wa kwenda Manyara upo.
100%.
Watu tulijua utabaki baki sijui mara utakuwaje.
Siwezi kuikosa hii burudani. Yaani hizi mechi za mwisho ambazo Yanga anataka ubingwa, hizi ndio mechi za kuangalia kwa sababu kuna burudani nyingi.
Afu mechi za vituko, subiri Simba tutolewe kule na Stellenbosch, afu turudi NBC utaona vituko.
Wewe uombei timu yako ichukue ubingwa.
Sasa kwani mimi hata nikiomba mimi nasajili mchezaji quality, mimi niombe nisiombe, kama quality ni bora timu itavuka.
Lakini si utafurahi kwamba bwana tumevuka.
Ikivuka na fly. Yaani mimi Simba ikitoka na fly, ikifungwa na fly, ikishinda na fly.
Kwa nini sasa ikifungwa furahi?
Kwa sababu cha kwanza ikifungwa na furahi kwa sababu tutapata wasaa mzuri wa kuangalia mapungufu yetu yako wapi, and then tutaweka bayana na watayafanyia kazi ili msimu ujao tuwe na timu bora. Umeelewa? Lakini pia ikishinda itanipa pia faraja na hamasa ya kuona kazi niliyoifanya kuitengeneza timu imefikia sehemu gani na ni wapi nimalizie.
Lakini hatua tunaziona mabadiliko tumeyaona.
Bado.
Bado kidogo. Bado kidogo, bado sana.
Kwa sababu ule Elie Mpanzu anafunga magoli ya kubahatisha. Yaani Elie Mpanzu hamna goli alofunga la wewe mashuti 8 unafunga shuti moja unabahatisha.
Sio yale ya uhakika.
Si unanielewa? Aziz Ki mfuatilia anapiga mashuti 7 magoli 3, magoli 4 katika shuti zake 7 anazopiga. Unagundua kabisa huyu mchezaji abahatishi, anapiga on target kwa uhakika. Sasa yeye anapiga shuti 7, 6 zimeenda nje ya lango, moja imelenga lango. Kama sio kubahatisha ni anabahatisha Elie Mpanzu.
Bado hujaridhika na ile level.
Bado tunataka mchezaji akipiga on target goli goli.
Sasa nadhani Afrika hii itakuwaje Afrika hii?
Wapo wachezaji kama hao wakina Jonathan Sowah, si wapo on target moja goli moja.
Inaonekana so na nani sana.
Oh, Soa mimi namkubali ile forward na naamini kabisa dirisha kubwa Soa Jangwani, dirisha kubwa kuna dadeki Fei Toto Fei la Sufi Jangwani, hiyo Yanga.
Unasema umevujisha pepa.
So hiyo iko wazi, no way out. Kwa sababu ukiangalia kwenye page ya Fei ile barua ya kuwapa asante Yanga kashaifuta.
No way out. Kafuta. Labda yeye kaona labda nafasi inajaa. Kwenye simu storage inazidi kujaa kwa.
Instagram waga inajaa.
Inawezekana.
Inajaa lini?
Inawezekana imejaa
Watu wanapost hadi 10,000 posters zile, ukiangalia pale inasoma 10K na bado watu wanaendelea kupost.
hadi milioni.
Hadi milioni posters zipo. Sasa unaambiaje inajaa? Kapunguza kwa sababu familia imemhitaji.
Sasa ona inabidi arudi nyumbani kwa hiyo amehuko.
Inabidi aende akatimize ndoto zake za kuvaa medali.
Kwa hiyo muda mrefu hajavivaa, kwa hiyo bora arudi.
Arudi akavae medali.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Pamoja familia.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.